Wachina wana msemo unaosema safari ya maili 1000 huanza na safari moja. A journey of 1,000 miles starts with a mile. Katika wiki hii tunakwenda kuangalia kipengele au kipande kifupi cha safari ya wana wa Israeli kati ya kipande likubwa la safari nzima ya miaka 40 baada ya kuwa wamevuka bahari ya Shamu. Kipande hiki kina masomo mengi ambayo tunasema ni mind blowing. Ni sasa tunakwenda kuangalia zile key takeaways, pointi za msingi ambazo tunaweza tukaziapply kwenye maisha yetu ili Biblia ilete maana kwenye maisha yetu ya kila siku. Sasa basi, miongoni mwa vitu vya msingi ambavyo tutavichukua katika somo la wiki hii ni kwamba safari ya wana wa Israeli baada ya kuvuka bahari ya Shamu ni safari iliyoambatana na usahaulifu mkubwa wa matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yao, kiasi kwamba walijikuta wamejiingiza kwenye matatizo mengine kama matokeo ya kuto kutembea na Mungu, wakikumbuka matendo makubwa ambayo Mungu aliwafanyia. Kwa nini Biblia imeandika mambo haya? Biblia imeandika mambo haya kwa sababu ya Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 11 na wa 12. Maandiko yanasema, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mfano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Anasema kwa hiyo ajidhanie kuwa amesimama, aangalie asije akaanguka. Mambo haya tunayojifunza yaliwapata wana wa Israeli kwa jinsi ya mfano, ili apate kutufundisha mimi na wewe. Sasa wiki hii mimi na wewe tunajifunza vitu gani? Vinatusaidia nini na vinatuepusha na nini? Hii ndio sababu niko hapa katika somo la wiki hii la mwongozo wa kujifunza Biblia duniani, ambao ni kitabu cha Kutoka katika msimu huu tunaojifunza. Na somo la wiki hii inasema mkate na maji ya uzima. Mkate na maji ya uzima. Sasa tutakuwa na mafunzo au matumizi maishani, point za kutumia katika maisha yetu ya kila siku zipatazo 8. Kwa somo litakuwa ni somo lenye ubize mwingi, maana kuna mambo mengi ya kusema, maana masomo mengine tumekuwa na pointi chache takribani 3, 4, lakini somo hili limejaa uzito mkubwa kiasi kwamba limeniumiza kichwa sana namna ya kulisummarize kwa ufupi, ili basi kila kile ambacho Mungu wako amekusudia ukipate upate kukipata. Sasa kabla tujaingia kwenye masomo maishani 8 ya wiki hii, niseme tu kwa ufupi, wiki hii tunazungumzia nini? Katika mwongozo wa kujifunza maandiko matakatifu wiki hii tuko katika kitabu cha, tutasoma sehemu ya kitabu cha Kutoka 15, 16, 17 na 18. Hilo ndio eneo scope yetu ya kujifunza mwongozo huu. Sasa kwa ufupi tunaangalia baada ya wana wa Israeli kuvuka bahari ya Shamu, bahari ikafunga ikawaangamiza Wamisri na Farao na majeshi ambayo alikuwa anawafuatilia. Farao aliangamia kwa mujibu wa kitabu cha Zaburi, kinaelezea mambo ya kuangamia kwa Farao, japo pale kwenye Kutoka haijaandikwa. Wanaanza safari ya siku 3 wana wa Israeli. Wanafika sehemu wakiwa jangwani, wanasikia kiu na wanaona maji, wanakuta ni maji machungu. Tunajifunza nini? Tutaangalia masuala ya chakula. Inafika hatua wanaishiwa chakula, wanakumbuka mavyakula ya Misri. Kuna kitu gani cha kujifunza? Tutaangalia masuala ya vita. Inafika wakati Watu wanaitwa Waamaleki wanaibuka, wanaanzisha vita na wana wa Israeli ambao hawajawakosea kitu chochote. Kitu gani cha kujifunza? Tutaangalia masuala ya leadership skills and delegation skills, na yani masuala ya uongozi, lakini pia kwa ufupi sana tutambue ya kwamba maarifa ya Mungu, Mungu huwa ana uwezo wa kumtumia mtu yeyote popote alipo kama atakavyo kumsaidia mtu yeyote mahali alipo popote apate kupokea baraka za Mungu. Lakini pia tutakwenda kuangalia maji ya uzima, baraka ya kukaa karibu na mwamba, mwamba utoao maji ya uzima. Sasa basi, twende moja kwa moja katika kitabu hiki cha Kutoka 15 mpaka 18. Yako masomo mengi tunakwenda kuangalia moja baada ya lingine. Somo la kwanza la kujifunza maishani linasema usimtangulie Mungu. Jambo la kwanza, usimtangulie Mungu wala usiitangulie ratiba ya Mungu. Sababu kubwa iliyopelekea wana wa Israeli mahali pengi kufeli na kutamani kurudi Misri ni wakati walipokata tamaa kabla ya wakati wa Mungu kufanya mambo. Sio kila kitu Mungu wako ameshakufunulia. Kuna vingine unaweza akavifanya kesho, wewe leo ukavidemand leo kabla ya kesho, ukaona Mungu ameshindwa na hawezi, kumbe umetaka kitu kabla ya ratiba ya Mungu. Safari ya wana wa Israeli ilikuwa imeratibiwa kwa viwango vya juu sana na Mungu, kiasi kwamba kila hatua ya safari yao Mungu alikuwa ameweka solution ya kila ambacho watakutana nacho kama ugumu. Watu hawa walimtangulia Mungu. Wananikumbusha stori moja ya mzee mmoja ambaye alikuwa anasafiri, basi ikapasuka tairi moja, ikapoteza mwelekeo. Yule mzee akajirusha dirishani, akatua kwenye rami, kichwa kikapasuka, damu zikavuja, akafa. Alikuwa anatafuta kujiokoa na ile ajali ambayo alikuwa anaikusudia ije mbele yake. Basi likaenda mbele kwa usalama, likafika mahali likapaki. Abiria wote ni wazima, ila mmoja aliyejirusha amekufa. Wakaenda wakamshangaa, kichwa kimepasuka, mtu amekufa, sababu aliruka, aliitangulia ajali kabla haijatokea, ye kaisha hisi, kaisharuka. Ndicho kilichowakuta wana wa Israeli katika kesi nyingi ambazo tunakwenda kuziangalia muda huu wa kipande kifupi cha kipande kirefu cha safari ya wana wa Israeli. Wakati Mungu ameandaa Waisraeli kuwapa maji safi, kuwapa chakula bora, kutembea kwa kuwapa ulinzi wa kutosha, wao kabla Mungu hajaanza kuwafanyia hayo mambo, wameshaingiziwa mashaka na shetani, wameshakata tamaa, wameshatafuta shortcuts zao na kufikia hatua kumkufuru Mungu na kumlalamikia Mungu Musa kiongozi wao. Kutoka 15 mstari wa 23 mpaka 24. Maandiko yanasema, walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa ni machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Tunywe nini? Baada ya kusafiri siku tatu, wakafika mahali panaitwa Mara, wakakutana na maji, kuyaonja ni machungu. Moja kwa moja wakaona Mungu ameshashindwa, hata maji magumu, maji machungu hawezi kuyabadilisha. Yaani hii safari ni ya ovyo. Kumbe Mungu anao mpango kwamba licha ya maji kuwa machungu, anao uwezo wa kuyabadilisha kupitia kiongozi Musa. Kwa hiyo hawa watu wakamtangulia Mungu, mahali pengine wakafika, wakataka kurudi kabisa Misri, hawajui bahari ishafungwa, hawezi kupita tena kwenda Misri tena.
Hawajui safari ya kwenda kwa miguu ni ngumu, maana inabidi kurudi Misri, inabidi ukutane na majeshi yenye nguvu ya Wafilisti waliokuwa wameweka kambi kule. Kwa hiyo unajifunza nini? Usimtangulie Mungu. Kila hatua unayopiga ukiwa na Mungu, anajua utakachokwenda kukipata na ana solution ya kila ugumu utakaokutana nao. Yeremia 29:11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Wakati Mungu ameandaa matumaini katika kila hatua ya maisha yako unayopiga, shetani ameandaa mashaka ya kukusababisha utamani kurudi duniani, kurudi kwenye maisha ya dhambi, maisha ya zamani, kwa kuogopa, kwa kutokujua ya kwamba hatua ya pili ya maisha yako Mungu ameandaa suluhisho katika kila hatua unaopiga. Kwa hiyo tusimtangulie Mungu, tusimtangulie Mungu, tusiyatangulie maamuzi ya Mungu. Kama umeamua kutembea na Mungu, hata kesho yako ameandaa suluhisho la maswali ya kesho yako. Jambo la pili la kujifunza katika maisha ni la msingi sana, kwa sababu tunasema katika jambo la pili, Mungu hutoa vitu bora. Katika zawadi zote ambazo Mungu huwa anampa mwanadamu, ambazo Mungu huwa anampa mtoto wake, huwa ni zawadi bora, nzuri, zenye viwango safi, awe ni mke, awe ni mme, iwe ni elimu, iwe ni fedha, iwe ni amani, anakupa bora. Na watu wengi wamepoteza mwelekeo kwa kutafuta vitu bora nje ya Mungu. Hakuna kitu bora nje ya Mungu, maana nje ya Mungu yuko adui Ibilisi, na kazi zake ni tatu: kuua, kuiba na kuharibu. Sasa basi, walipoona njaa wana wa Israeli wakakumbuka manyama na masufuria ya huko Misri. Mungu akawafanyia muujiza wa kuwapa chakula kinaitwa mana. Niseme kitu kimoja kuhusu Mungu kutoa vitu bora. Yakobo 1:17 anasema kilakipawa chema, every good gift, kilakipawa chema na kila zawadi kamilifu hutoka mbinguni, hutoka mbinguni. Mungu anawashushia mana. Mana ilikuwa ni chakula kutoka mbinguni. Na kama ulikuwa hujui au kama ulikuwa hauna taarifa za kutosha kuhusu mana, mana ilikuwa ni chakula ambacho malaika wa mbinguni huwa wanakila. Yaani moja ya chakula bora ambacho mwanadamu amewahi kuonjeshwa angalau fununu ya vyakula vya mbinguni ilikuwa ni mana. Zaburi 78:24 na 25. Akawaletea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni, chakula cha mashujaa. Sasa chakula cha mashujaa, neno mashujaa katika tafsiri nyingi nyingine anasema the food of angels, chakula cha malaika. Chochote utakachopata kutoka kwa Mungu huwa ni bora na hakiambatani na mapungufu, hakiambatani na machozi, hakiambatani na huzuni. Ukikipokea kwa imani kitakutosha na hautatamani mapendekezo, ofa mbadala kutoka kwa Mungu wa dunia hii, kutoka kwa Mungu wa dunia hii. Walipohitaji chakula, Mungu akawashushia kile kilicho bora cha mbinguni. Shetani aliwateka akili zao watamani vitu vile vilivyotoka Misri ambavyo vingeenda kuwafisha afya zao, zingeenda ku low down their reasoning skills, reasoning capability, uwezo wao wa kufikiri ungeshushwa chini, lakini Mungu akawapa kilicho bora. Ngoja nikwambie, Kama unataka vitu bora, vitake kwa Mungu. Kama unataka ndoa bora, itake kwa Mungu. Kama unataka uchumi bora, utake kwa Mungu. Angalia kitabu cha Kutoka 16 mstari wa 18, anasema hivi: nao walipoipima kwa pishi, yeye aliyekuwa ameokota kingi hakubakiwa na kitu, na yeye aliyekuwa ameokota kichache hakupungukiwa na kitu. Wakaokota kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa. Proportionality. Zawadi chochote ambacho Mungu atakupa kitakutosheleza, kitakusatisfy, kitakufanya ukidhi haja za moyo wako. Hata kama kikizidi, fedha zako zikazidi, utulivu wako ukazidi, amani yako ikazidi, kilichozidi atakisawazisha kiweze kuwa baraka na kwa wengine wanaokuzunguka. Hata kama kitapungua. Naposema ubora, naingia tena kwenye ubora katika matumizi. Hata kama ni kichache, kichache sana, kitakutosha. Kama kimetoka kwa Mungu kitakutosha. Waandishi, waimbaji fulani wanaimba, kuna wimbo mmoja unaimba wasema little is much when God is in it, kwamba kidogo ni kingi kama Mungu yuko ndani yake. Anasema hii maana waliokuwa na kingi vilikuja vikawa leveled, vikawatosha na hawakubaki masazo. Waliokuwa na vichache, anasema waliokuwa na vichache hawakupungukiwa. Je, unataka maisha ya kutokupungukiwa hata katika madogo? Kama unapata 10,000 kwa siku, mwingine akapata bilioni kwa siku, hii 10,000 Mungu anaitengenezea mazingira, haiachi mapungufu yoyote. Ndivyo ilivyokuwa safari ya wana wa Israeli na mpango wa Mungu kwa watoto wake. Kwa hii somo limetufundisha ya kwamba somo kipengele cha pili, ya kwamba Mungu huwa anatoa vitu bora. Je, unahitaji vitu bora, vitu vyenye uwekevu, durability? Mwombe Mungu akupe vitu bora. Jambo la tatu ni ibada. Ibada yenye maana, ibada yenye matokeo, ibada yenye kuleta matokeo makubwa ni ibada ambayo inatanguliwa na maandalizi ya makusudi ya kumwabudu Mungu huyo. Maandalizi haya ni ya kiroho na ya kimwili. Sasa nataka nikutie moyo kwamba kuna tofauti kati ya starehe na starehe takatifu, kama ilivyo kuwa na tofauti kati ya anasa na anasa halisi. Vitu vingi vinavyoitwa anasa au starehe ni uchafu, ni vitu vinavyofisha, lakini kwa Mungu anazo starehe zake ambazo zinakustarehesha hadi moyoni. Moja ya starehe bora ni starehe ya ibada, lakini starehe hii inakuwa timilifu, kamilifu, toshelevu kama itaandaliwa. Kwa mpango kazi wa Mungu wa kutoa chakula mana ulikuwa hivi: kila siku, kusoma kwenye stori zetu za wiki hii, kila siku alikuwa akitoa, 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 lakini siku ya Ijumaa alikuwa anatoa portion ya siku mbili, kwa maana ya kwamba watakusanya mara mbili kwa ajili ya Jumamosi ambayo ilikuwa ni siku ya Sabato. Hii ilikuwa inaandaliwa, portion ya kesho inaandaliwa Ijumaa, ili siku ile ya Sabato ikawa ni siku ya kumsherekea Mungu. Maandalizi ya kumwabudu Mungu siku nzima, ukiutoa moyo wako na kumfurahia Mungu na kushereheshwa na kupata pumziko la kimwili na la kiroho katika siku ile ya Sabato. Kitabu cha Kutoka 16:23, akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, Sabato takatifu kwa Bwana. Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, hicho Ndicho kitakachowasalia, jiwekeeni kilindwe hata asubuhi. Kwa kwenye mpango wa ulaji katika siku ya ibada, Mungu aliandaa mfumo ambao watu wanaoabudu hawatatumia muda mwingi wa ibada katika mapishi, katika kunyoosha nguo, katika kuandaa suti, lakini watautumia muda mwingi wa ibada katika kumwabudu na kumfurahia Mungu. Ni kama wewe ukipata appointment kukutana na rais wa dunia, kwa mfano Donald Trump, au ukapata appointment ya kukutana na rais hata wa nchi yetu, siku moja kabla utanyosha nguo yako vizuri, utavaa viatu vyako, utajiandaa kisaikolojia na kimwili. Vipi kukutana katika ibada ya Sabato na Mungu wa mbinguni, mtawala wa viumbe vyote, anayemiliki vyote? Set mambo yako mapema ili ibada yako ikuletee starehe halisi ndani ya moyo wako. Katikati ya machafuko na vurugu za dunia hii, inakupasa uyatenge mambo yako mapema kwa kujiandaa kwa ajili ya ibada. Shughuli nyingi, secular works, shughuli zote zingine uziache ili siku ya ibada uitumie kumsherekea Mungu. Na ndio maana gazeti la Huffington Post la Marekani mwaka fulani liliandika, miongoni mwa watu ambao wana lifespan kubwa kwa Marekani ni watu ambao ni wa Adventist wa Sabato ambao wanaitunza Sabato. Na moja ya sababu walizozipeleka pale kwa ajili ya kwa nini wanaishi muda mrefu wale watu, sababu kubwa zilikuwa ni mbili. Moja ilikuwa ni resting. Resting. Na resting inayoelezwa mapumziko ni haya yenye yanaambatana na maandalizi, sio mikiki mikiki. Sababu ya pili ilikuwa ni ulaji. Ulaji. Nitakuzungumzia hapa chini kipengele cha ulaji katika somo la wiki hii. Lakini na nisiseme nitazungumzia, nimalizie hapa hapa. Mungu aliwapa mana, nafaka ya mbinguni. Unajua mpango wa Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba ili ale vyakula halisi. Unajua vyakula vingi, kwa mfano kuku au ng'ombe, inabidi achinjwe, afe, apikwe ndio ule. Lakini kila tunda kama la apple halijachinjwa, ni zima, live food. Ile unakula kadava, maiti ya ng'ombe, maiti ya kuku. Mpango wa Mungu tuweze kula vyakula vya asili kwa wingi. Kimsingi mafunuo matakatifu yanaonyesha kadiri tunapoelekea kufunga historia ya ulimwengu, vyakula vya wanyama havitakuwa sehemu ya vyakula vya watakatifu wa siku za mwisho. Kwa kidogo kidogo tunaenda tunaacha, tunapunguza. Tunaenda kwenye hizi mana hizi, nafaka hizi, hizi mana, hizi ulezi hizi, nafaka, mboga za majani, matunda. Na vizuri unaandaa eneo lako kwa ajili ya kuandaa vitu hivi ule vile ambavyo ni pure natural foods. Madawa, tafuta ya asili yakawe ndio mengi. Yaani usisubiri mpaka uugue ili ndio uanze kuambiwa jinsi ya kula. Soma Biblia ujue namna bora ya kula. Nisiseme sana hapo, maana hili nalo ni somo la namna yake. Jambo la nne la kujifunza. Jambo la nne ni kwamba bado Mungu anabadilisha machungu kuwa matamu, vitu vichungu kuwa vitamu. Kutoka 15:25 anasema, naye akamlilia Bwana, Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko. Sasa naomba uelewe kitu kimoja. Musa wanapofika Mara, wanaonja maji, wanakuta maji ni machungu. Asili ya dunia iliyoanguka bado ina option ya kukupa vitu vichungu, mazingira machungu, maisha machungu, kutendewa mambo yenye kuleta uchungu. Ndio maana Mungu hakuzuia, yalikuwa ni maji machungu, yawezekana na asidi, yawe na shida, mwamba ulikuwa na kemikali zenye kuleta uchungu, hakuzizuia, walikutana nazo, akitegemea wakifanya reference ya kuvuka bahari ya Shamu. Muujiza ulikuwa ni mkubwa sana ule. Hata hapa wangesema Mungu wetu yuwaweza kuyageuza.
Ngoja nikwambie, katika maisha utakutana na mazingira machungu. Katika maisha utakutana na maswali machungu. Katika maisha utakutana na kukata tamaa kwenye kuleta uchungu mkubwa. Lakini na habari njema kwako, uwezo wa Mungu sio tu kukuepusha na machungu. Uwezo wa Mungu wakati mwingine hata mbele ya machungu ya maisha ana uwezo wa kuyageuza machungu kuwa matamu. Haleluya! Mungu wako anaweza kugeuza kila uchungu kwenye maisha yako ukawa ni raha, ukawa ni utamu, ukawa ni ubora. Machungu kuwa matamu, yasiyofaa kufaa, ni moja ya kazi iliyo ndani ya uwezo wa Mungu unayemwamini. Musa aliambiwa tafuta kijiti. Hakuambiwa katafute inaitwa water guard, katengeneze kemikali, tafuta kijiti. Kitu simple kabisa. Maana yake nini? Mungu alitaka wafahamu kwamba Mungu ana uwezo kuwafanyia mambo makubwa kupitia rasilimali za kawaida. Hivyo hivyo ulivyo, hivyo hivyo ulivyo navyo, Mungu anaweza akavitumia kufanya maisha machungu yakawa ni maisha mazuri, matamu, yasiyofaa yakawa yenye kufaa. Kwa nini? Yeye aliyegeuza maji machungu pale Mara yakawa ni maji matamu, ndio yeye ambaye aliigeuza ardhi tasa kule maeneo ya Yeriko wakati wa nabii Elisha na kuwa ardhi isiyozaa mapoza na yenye nguvu. Na iwaweza kugeuza maisha yako machungu yakawa matamu hata sasa. Yeye aliyegeuza maji ya kawaida kabisa siku ya harusi kule Kana ya Galilaya, yaliyokuwa yamewekwa kwenye mabarasi 7 ya kunawia, maji yasiyo na hadhi yakawa divai tamu, hata mkuu wa meza akashangaa. Yuwaweza kugeuza kila ukawaida wako ukawa si kawaida, kila uchungu ukawa ni utamu kwa jina la Yesu. Yeye yuwaweza kugeuza huzuni zako zikawa furaha kwa jina la Yesu. Malalamiko yako yakageuzwa yakawa ni ushuhuda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Dhambi iletayo uchungu na majuto kwenye maisha yako ikawa ni utakatifu na haki chini ya vazi la haki la Kristo. Hasara kwenye maisha yako yuwaweza kuzigeuza zikawa ni faida. Umasikini uliokithiri wa kiroho na wa kimwili ukawa ni utajiri kwa jina la Yesu. Yeye anaweza kugeuza hofu zako zote za yaliyopo, yaliyopita na yajayo ikawa ni ujasiri kwa jina la Yesu. Yeye anaitwa I am who I am. Mimi niko ambaye niko, kwa maana ya kwamba matendo yake hayachuji. Wakati wote Mungu wako na nguvu zake ni mubashara, ziko live kwa yeyote anayetaka. Hata wewe kama unataka sasa, katikati ya somo hili, kadiri unavyoendelea kupokea neno hili kwa kuamini tu, vitu vinatokea kwenye maisha yako, vitu vinageuzwa kwenye maisha yako, vilivyojengwa na adui vinabomolewa kwa jina la Yesu, vilivyobomolewa vinajengwa kwa damu ya Yesu. Yaani Mungu yuko kwenye operation kubwa katika maisha yako sasa hivi. Kadiri unavyoendelea kupokea baraka hii ya neno la Mungu, wale wanaoamini, sio wewe tu, dunia nzima, wakati neno la Bwana linapotolewa kwa usahihi na kwa msisitizo wa kumaanisha, vitu huwa vinatokea kwenye maisha yao. Jambo la tano, kuna maisha unaweza ukajikuta unaishi yakawa ni maisha ambayo ni package ya vifo, package iliyojaa vita, adhabu, taabu binafsi. Haya ni maisha ya mwanadamu aliyeamua kuishi maisha ya kulalamika, kumlalamikia Mungu na kuwalalamikia viongozi wa kibinadamu waliowekwa na Mungu. Leo nikwambie, haya ni maisha ya kumwekea mipaka Mungu. Mahali popote unapoanza kuona maisha yako yamejaa malalamiko, yachunguze sana. Kuna wakati umefika umesema Mungu wako hawezi. Wakati walipoona Mungu hawezi kuwapa chakula, wakakumbuka masufuria na nyama za Misri.
Wakati walipoona Mungu wao hawezi kuwapa maji, wakakumbuka kurudi dhambini Misri. Ngoja nikwambie, haya ni matokeo ya kumwekea mipaka Mungu. Maana yake nini kufanya hivi? Wakati mwingine unampushi Mungu mbali kwenye seko ya maisha yako. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake maisha yako yanajaa vita, uchungu, taabu, mashaka. Safari ya wana wa Israeli ilikuwa ni safari ya imani. Walivuka bahari ya Shamu kwa imani, walipaswa kuvuka jangwa kwa imani. Wakati popote waliposhuka imani yao na kusahau uweza wa Mungu wao, ndipo walijikuta katika vifo, adhabu, vita, kushindwa, hata kupigwa. Tunasema nini basi? Walipaswa kukabili kila kilicho mbele yao kwa mtazamo wa imani ya kwamba Mungu wetu anaweza, adui hawezi. Walipaswa kukumbuka kama ambavyo ametuvusha mtihani wa kuvuka bahari Shamu, hivi mitihani vyote vilivyo mbele yetu ni vidogo kama tutaamini. Unapaswa kuamini ya kwamba Mungu wako anaweza. Haijalishi unapitia hali gani, changamoto gani,